Sana. Mama Chatanda ni kitaifa sana, anaaminika kwa sababu ya kazi nzuri anazozifanya katika jumuiya yetu. Sitaki kujisifia sana katika jumuiya ya UWT, lakini tuko juu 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 sana, na hii ni kwa sababu ya kiongozi makini na mahiri tuliye naye Mary Peace Chatanda. Piga makofi kwa mama yetu Mary Peace Chatanda. Tunakuamini, tunakupenda, tunakuthamini kwa sababu hujatuangusha, na hii ni kwa sababu umesimama kidete kuhakikisha unamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote, ili mama yetu kazi zake na zenyewe ziendelee kuonekana. Hongera sana mama. Kwa namna hiyo, Mama Chatanda, wilaya ya Tarime ni marafiki na wilaya ya Rorya. Leo wako hapa kwa ajili ya kukusikiliza, lakini hawa kina mama zangu ni waelewa sana sana sana, na wana mapenzi makubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, hakuna upinzani. Mpinzani alikuwa huyu, mpinzani alikuwa huyu, na leo ameruka ukuta, yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mimi nilikuwa najiuliza mbona huyu dada ni mrembo, lakini anajua kujieleza, anajenga point, hoja nzuri bungeni. Sasa huko mbona hata wafanani naye? Nikaa nasema jamani, siku moja wanasema one day yes. Na leo dada yetu Esther Nicolaus Matiko yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, yuko ndani ya jumuiya ya UWT, tena akitokea wilaya ya Tarime. Piga makofi na vigelegele sana. Sasa katika ile safu ya UWT wilaya ya Tarime, anaanza pale mwenyekiti wa UWT, anakuja katibu, anakuja Esther, nasimama hapa bunge wenu Ghati Chomete. Sasa tukianza kusema zile hoja pale bungeni, mimi Esther nilikuwa nikimtumia sana Waitara. Na sasa hivi Waitara sitamtumia, nitamtumia sana Esther. Nilikuwa nikimtumia sana nani? Chief, ili anifundishe fundishe. Sasa nimempata mwanamke mwenzangu mahiri, mwenye hoja zake za msingi ndani ya bunge, Esther Nicolaus Matiko. Nikiongezea kidogo hapa na Waitara, mambo si yananyoka hapo vipi? Mama Chatanda, kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika jimbo au wilaya yetu ya Tarime ni nyingi na nzuri. Hatuna budi sisi kusema hatuwezi kumpa kura, lazima tumpe kura za kishindo. Esther Matiko akiwa Chadema alianza kusema sema pale bungeni, oh, tunataka soko libomolewe, fanya nini? Tukampiga block, mdomo funga. Mliona soko linajengwa? Lakini tukampa Kembaki, tunampongeza, mpigieni makofi mengi sana. Kembaki akasimama, tukasimama, soko likaanza kufanya nini? Lakini yule mwasisi aliyekuwa anaongeaongea pale bungeni ili lijengwe, sasa hivi sasa ndio yuko mwenyewe. Mama yetu ametuletea zaidi ya bilioni 9, soko linafanya nini? Limejengwa. Mama Chatanda, siku ya ufunguzi akija Daktari Samia na wewe, maana na wewe umekuja kuhakikisha Esther Matiko anapeperusha bendera. CCM oye! Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa nini hawa kina mama wanaenda kumpa kura? Wanaenda kumpa kura nyingi sana kwa sababu amewasogezea huduma za afya. Mama yangu Mama Chatanda, hawa wakina mama walikuwa wanaenda Bugando kutafuta CT scan, lakini leo Mama Samia amejenga, amemalizia hospitali ya Kwangwa, lakini ameleta pale vifaa tiba, na leo mama zako hawaendi Bugando kwa gharama kubwa, wanaenda hapo Musoma mjini. Kwa nini tusimpe kura? Piga makofi kwa Daktari.
Kura. Hawa mama zangu walikuwa na changamoto ya maji, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameliona hilo, ametuletea zaidi ya bilioni 134, mradi wa maji uko hapo Rorya na Tarime kuelekea Serengeti, wakina mama wanaenda kupata maji. Hiyo ndio sababu tunaenda kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kishindo. Hapo vipi? Samia oye! Samia tutampa kura za kishindo kwa sababu ya kazi zake nzuri alizozifanya. Samia oye! Daktari Samia safi! Sasa hizi kazi alizozifanya lazima tumpe msaidizi ambaye ni Esther Nicholas Matiki wa Tarime mjini, ambaye anaenda kusogeza matatizo yetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Na kule juu tunampa Mwita Mwikwabe ambaye anaenda kusogeza shida zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo mama zangu, rafiki zangu, kaka zangu mlioko huku, twende tukawachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi.